Tunaanza story.
Walai.
Ishaanza.
Wagwan wadau, wagwan, wagwan my people. It's your boy Eyes of Juja manze. Welcome back to another episode. We have
I'm Vivian.
Wagwan, wagwan. So it's another new episode manze. Watu mmerequest sana tuwaletee wasupa. Sasa tukapata wasupa, tukapata msupa. So it's another crazy topic manze. Watu wamekuwa na maswali mingi sana. A lot of things disturbing the boy child community. So tukaona badala maboy wajibu ya maswali, acha dem atupe maarifa, atupe maoni, atuambie what's really happening.
Okay. The questions.
Sasa kuna hii swali kwanza mimi imekuwa ikinisumbua sana sana sana. Oh, udem anakuja, oh, we gama nimekumark. Ah, mbona ni mark? Like kumakiana. Kila mtu anakumark. Sasa sijaielewa sasa. Sasa madem kaa 10 wakikumark. Wanamaanisha?
Si wanataka kudinya.
Like mbona iko that straightforward?
But like si pia boys wanaambia na wamemakiana.
Ah, wapi jo, mimi sijaambia, mimi sijai mark dem.
Wewe hujawahi, but I'm sure kuna watu wamesema.
Ni ile like inakuanga too straightforward to be true, like something it's too good to be true.
Okay, I think girls are straightforward. If you want something, you just tell.
Ngoja saa, dem anaweza date, lakini amemark msee.
I think so, yeah.
Hiyo sasa inakuwa considered as
Si ni kumark tu. Unajua mtu akikumark, they just want to have sex. It's not that serious.
Ya adai tu, adai commitments, no strings attached, we kuja nikugonge, unigonge smart.
Malizane, mwendezeni.
Na sasa ukijipeleka alafu huyo kijana underperform.
Sasa Na akienda perform.
wewe bora yake umeitoa kwa kichwa.
Yeah.
No rematch.
Yeah.
So unaweza mark how many people at a time?
Mimi sijai mark mtu.
Guy.
Yeah.
Mbona? Hawaku attract. Ngoja, ama nini inafanya dem ndo mark mtu?
I think kila mtu ako na type yake.
Haikwangi story na type juu kama ni it's all about sex, hiyo si type basi.
Pia sex unaangalia mtu na have sex na yeye.
Eh?
Hey. You can just be sleeping with anyone.
Aya, ukishamaliza kumark huyu, umekulana. Alafu
Sio inaisha, unaenda kwa next.
Madem I'm feeling like ni kama
Madem pia boys do the same.
Mi sasa
Wewe hujawahi, hata mimi sijawahi. Na unaniambia madem. Hata mimi sijawahi.
Uko sure, uko sure?
Eh, mimi niko sure sijawahi.
Hujai mark mtu ukasema aka kama mtu aka ni mimi na yeye.
Lakini nishawahi.
Tupe story. Ilienda aje?
Si alini disappoint.
Anaitwaje? Taja tu jina yake tumtag hapa. Jina yake ya kwanza. Hawezi jua ni nani. Hawezi jua ni nani.
Nyie maybe mnaweza mjua, I don't know.
Wapi?
Hapa Juja.
Eh.
Oh, wewe mahali penye uko ulimakiwa, you disappoint.
And you disappointed.
Dakika moja.
Heri hata moja. Okay, not about dakika, but
The length, the width.
Not the length. The game was shitty.
Sasa hapo ndo sijaelewa. What is shitty about game? Like ni nini hufanya dem anajua like hii kitu iko on?
Si ukiguza G-spot.
Wa. So kijana tu alifanya tu kazi ovyo.
Ananisweatia tu.
Kumwage tu jasho ujinga.
Eh. Na hakuna kitu anafanya.
Ukaacha kumark watu.
Nikaboeka after hiyo, I was done. Lakini men can disappoint.
Zai, ina depend unapatana na nani. Wewe unapatana na nani huko nje kwani?
Hata mi nashangaa tu.
Sasa ndio maana sasa Ngoja, so una prefer kumark mtu ama commitment ama nini? Wewe una prefer nini? Ama unaona gani poa?
Watu wa have just fun.
Wewe ukimark mtu ambia we come we tuende zetu zetu, serious stuff eka kando.
Okay, mimi ni lover girl. Nataka vitu serious by the way.
Ah, though unaweza mark mtu, so unamaanisha kama ulimark mtu unaweza mark mtu later on baadaye. Na ukimark mtu definitely later on hamwezi have anything serious. It will be all about sex.
True. Yeah.
So in short, we just stick to the fun. Life goes on. Next patient.
You are a hoe.
Ah, hiyo ndo statement yako, mi na echo.
I mean,
Na echo. Kai, nimeitwa hoe.
Hiyo ni kukua hoe.
Zi, lakini sasa kama dem anaweza mark huyu, akishamalizana na yeye amark mse mwingine, iende hivyo akimark mark watu. Sasa sina maanisha basi it's all about marking.
Mbona unasema tu madem? Si pia boys do this, especially boys ndo worse hata kuliko hata madem.
How? Hebu explain.
See the hit and run.
Dem amekuambia no strings attached. Mbona unakuwa attached?
Oh yeah, that's true.
Exactly.
At least mkianza, you guys have to make things clear.
You have to make things clear, but end of the day one of you gets attached and it's always the girl.
Always the girl.
Exactly.
Boys.
Acha nikwambie, dem haizi differentiate between sex and feelings. It's real.
Mnapatana na kina nani?
Na walai, dem hadi ukuwe cold aje, the clit is still sensitive.
See, the dick is also sensitive.
It's not.
It is.
You just wash it and put it down your pants and life continues.
See, okay.
Ndio maana it's easier for a boy to have sex with a girl and not get attached to shit. But for a lady, a lady can't just have sex with you.
Yeah. Makes sense.
Exactly.
Yeah.
Ndio maana nakwambia, like, it's not always about the sex for a lady. It's always about the emotions and the attachment issues. Ndio maana kuna kama fuckmates.
What?
Si ndio?
Okay.
Because
We listen, we don't judge.
Utafuck huyu msee, then utazidi kudai more. Yes, huyu boy ako na maisha yake, yeye amekwambia wewe unadai tu katambe.
Lakini kuna mademu wako tu na fuck.
Lakini either utakuwa attached, end of the day. Attachment issues.
Si pia boys.
Ni ngumu.
Mbona uko against madem?
Siko against, hiyo siko against, ni kusema facts.
Lakini pia boys get attached.
Barely. Lover boys.
They do.
Lover boys and simps.
They do. Stop, stop. Simps.
Eh.
Simps.
Ushaipata kale ka mwanaume kako DM yako kana
Hiyo siku sasa si hao ndo tunapenda. Mwenye
Unajua kuna difference ya between a simp kijana mwenye
and lover boy.
Si lover, kuna simp, simp ndo lover boy. Nita explain.
Okay.
Simp ndo lover boy. Alafu kuna that dude mwenye anajielewa. You know what you want. You keep everything straightforward to your woman. You understand her. You do this, you do that, she does this, she does that. Alafu sasa kuna nonchalant niggas.
Yeah.
Wenye dem ndo sa ako attached, boy ako tu. So those are three types.
Nonchalant, I know.
Exactly. You have been there.
Okay, yeah.
so For the naitwaje? For the simps and lover dudes, ni wale maboy wana overdo.
Oh yeah, kuna Yeah.
Exactly. Sasa kuna kale kaninja anatakanga meet up, haudai, lakini bado anatry kukuconvince why he's the one for you.
Yeah.
You know you should never, unajua haufai kuconvince mtu ati I'm the one for you. Ka mtu akufeel unaachana nayo.
So wewe huwezi simp? Ushai simp?
Zii.
Ushawahi?
Bilai, bilai hivi kama mtu ana watch hapa, sema kama nishai simp hivi mbele ya Mungu.
Comment hapo chini. Comment hapo chini.
'Cause me the only time nakumbukanga nilikuanga ile like sikuwa nimefunguka akili.
Okay, ulikuwa okay.
Hapo ni back in the days pale corona holiday. Hiyo nilikuanga tu a simple dude, sikuwa na mambo mingi. Nilikuwa tu niko na simu. Yes, uko na madem ndio, lakini ni ile like you are more of a texter.
Oh, in short ulikuwa shy boy.
Tuseme something like that.
But sikuwa that shy. Nilikuwa naweza kuongelesha, lakini sikuwa na ile story ya Eh, exactly.
Vile unaongea sahi.
Nilikuwanga like naweza come kwa madem, sister yangu mkubwa ako mabeshte madem, naweza kaa na wao but talk to none. Niko tu kwa simu, memes, naona.
Eh.
So like ni ile dust nilikuwa naonanga vumbi, ma blue ticks na ma grey ticks. Nilizikula. Ile dem una text dem "Hey" 8 a.m., anakureply 2:30 p.m.
Si maybe alikuwa busy.
Uongo, hakuna kitu kama busy. Unasa nakwambia vile niliendelea kugrow, miaka ikisonga, ndo nilikuja kuunderstand no one is busy. It's just about priorities.
People are busy. Oh, yeah.
Trust you me, it's all about priorities. Trust you me, naweza kuwa busy. Naweza kuwa busy. Unataka kuniambia nikiona message hapo kwa simu sitaona? Si nikimaliza show hapa nita reply.
Yeah.
Exactly. Ndio nikakuja kujua hii ni kuweba ufala. Umetext mtu "Hey" 8:30 a.m., ako online, ana post, ame assume. Anatoka online, anarudi online, anatoka, anarudi, alafu anakuja kukureply later on. You know, it's all about priorities.
No, but like her, she has her priorities.
Exactly, and I'm not part of them.
Yeah, and you're not part of it.
You know, you know, saa later on, after nilikuja kufunguliwa akili, nikaambiwa, "Buda, acha ufala. Acha kujituma kwa DM. Mtu akikublue, mtu akikugrey, achana nayo."
Guy.
Like, see, it's not all about it, it's not toxic, it's understanding yourself.
Yeah.
Hadi like vile miaka ilisonga tangu 2020 hadi saizi, those are more than 5 years. Nimelearn a lot. Nimelearn a lot. You should never do thing to you should like usiwahi fanya vitu mara kadhaa. Ukijaribu ikatae, achana nayo.
Lakini si unafaa ujaribu tena na tena.
Aje? Unajua dem anataka boy mwenye ako hapo tu. Eti ndo nijiprove I am the right guy.
Not proving.
I can't prove it.
Hiyo si kuprove. Si like, si you're just there, si unamwonyesha.
Nini? Ah, wapi? Dem kama ako interested,
Hata ukikosa kumtext.
hata ukose kumtext, she will pull, ata pull the moon ailete Juja.
Atakutext. Eh, hiyo ni ukweli.
Si ndio hiyo sasa nakushow. Sasa there's no way dem atakwambia aje eti "Aki, have been busy since morning." Hakunanga busy. Trust me, buda, manzi akiwa ile like anakufeel ile tu ana feel to like umse ni mpoa. Trust me, you will have the best life in the world. You will have the best life.
Okay, I'm taking lessons. I'm taking notes.
So una prefer boy akuwe obsessed ama manzi akuwe obsessed?
Boy ako obsessed.
Boy akuwe obsessed na dem ama dem akuwe obsessed na boy?
Yeah. Boy ako obsessed na dem.
How?
How is it happens?
Your relationship haita last. Who should be the provider? So who should be obsessed with the other?
See, but I feel like relationship, it takes both of you.
Yes, it's mutual. Yes, it's very mutual. I accept. But who should be the leader? Unajua kuna siwezi ita power. Yes. Yes, kuna that respect, but who should have it more? Yes, tuna respectiana, we take each other everything, we do everything together, outs, dates, etc, everything. But who should be in command?
The man.
So who should be obsessed with the other?
No, kuna command na kuna obsession. Anybody can be obsessed. It doesn't matter.
Obsession, mi naonanga obsession from the guy to the lady inafanyanga dem anakumisuse.
Unasikia sasa madem tukikuwa obsessed hamta tu misuse.
Unaona sasa hapo dem akiwa obsessed with the wrong guy.
Yeah, the wrong guy.
Exactly.
Si pia boy if you're obsessed with the wrong girl.
Mimi siwezi kuwa obsessed na mtu mwenye
Wewe unasikia vile uko bitter.
Siko bitter. Mimi nasemanga tu facts. Trust you me, mimi najijua.
Are you dating? Are you dating?
Unanitaka kwani?
Are you dating?
Sasa zingine unaniuliza kwa kamera unanifunga.
Swali. Are you dating? Hey.
Hata nikwambie. Hata nikwambie.
Jibu swali.
Si usikie kwanza.
Hakuna. Hata answer the question.
Wewe si usikie kwanza. Sikia nikushow. Like mimi naiona hivi. Boy, ukiweza kuwa obsessed na dem, dem anakumisuse. Dem either atakuwa anakutumia for her own endeavors. Raha zake, shughuli zake, na mostly maboy wanakuanga obsessed na madem, udem akufeel.
Si
Udem akufeel. Ndio maana unasikia eti mtu anakwambia eti, oh, udem aki text tena ongeza hey juu ya hey.
Eh, hey juu ya hey.
Usiwahi ongeza hey juu ya hey.
Ndio. Ongeza that hey.
Nimekutext 6 umegrey.
Si labda aliona hiyo hey akafurahia sana.
Wewe wacha. Ati nimekutext Ah,
Akashinda hata kureply.
Kwani yeye ni yes.
jeez. Ah. Hakuna kitu kama hiyo.
Alifurahia akashinda kureply.
Mi ka unanidai when show. Unajua like the older we get, the more mature we become.
Yeah.
Na the more priorities na change. Trust you me, unajua back in the days pale 2020, 2019, ungekaa kwa talking stage like 6 months na dem. Talking stage. Sikia, hiyo ni zile enzi.
Oh.
Pale 2019, 2018 hapo. Before corona holiday hapo. Ungekaa talking stage na manzi, ile mnabonga for 6 months. For like 1 month, 2 months. Umeona? Ilikuwa a real connection. Yes, dem ni anadai, lakini lazima umconvince.
Eh.
Unaona? Hii ilikuwa back in the days. Lazima udem ni wewe anabonga na wewe na ni wewe peke yako. Na mko talking stage, imagine. That was how real things were back then. Right now buda, unapatana na dem saizi, dem anakwambia nimekumark zetu zetu.
Back to back.
Umeona sasa?
Eh.
But honestly hadi mimi now right now, kukaa talking stage 4 months tukifanya nini?
2 months is long. Kwani tuna okay.
Yes, tunajua unataka kujua nini kunihusu 4 months?
Eh, nini huja okay. Na watu bado they do it.
Mimi unanijua jana.
Na leo already.
Leo na kuintroduce kama mpoa. Unaona? So like ni ile tu like things are different nowadays.
Eh.
Ndio maana nakwambia saizi kuna vitu kuna yani kuna energy unafaa kureceive pia wewe. Mimi nikiingia DM yako hey, ugrey, nimeenda.
Ah.
Yeah, because angalia the ratio is 1 to 7. So why should I focus on you na unanilenga?
Si maybe nataka uniambie kitu unasema. Sasa why you just saying hey?
Aje. Me I'm trying to communicate.
You can
Unajua my language is pure communication. Like let's communicate, let's know each other deeper. Let me know what you feel.
Okay, lover boy. Okay.
It's love boy. Hiyo ni kweli, hiyo ni understanding. Sawa. Nataka like someone aku get deeper. Like just understanding, like tujuane.
Get deeper. Okay.
Deeper. Unafikiria nini? Ah!
Me, I'm just listening. Okay.
Yeah, like kuna that connection. Kuka na that connection, like at least yeah, unajua sijui of late ni relationship zimekuwa based on just pure sex or
Sex and money.
sasa unaona kama hauna money uko na game. Kama hauna game uko na do.
Eh.
Mi sitaki kujua unapenda blue.
Juu huwezi kuwa una game na una do. What? Okay.
Unaweza kuwa na zote.
Eh. Si.
Interesting. Wow.
Yeah.
Yeah, sawa.
Lucky bastard.
Heri mimi niko na pesa.
Hata yeah, mi sina.
Wow. No, like show like some things are so fucked up.
Yeah, relationships are fucked up.
I don't
Hukujibu swali by the way. We are coming to that.
that, yeah, yeah, tunakuja hiyo in the next episode.
We are No, no, no.
We are coming back, we are coming to that. Yeah, I will tell you my story. Yeah,
Tutakuwa hapa, we'll be here waiting.
hapa tu kwa zetu zetu.
Waiting.
So ndo like some things nikijaribingi kuunderstand about women, naonanga tu like
Like,
wa it's a mess.
why?
Unaweza date manzi the whole year lakini hayuko into you. Mbona?
What? Si pia boy.
Some ladies are wanakuanga off. Si unajuanga like ukifeel like mimi sikufeel tena, we shia.
But I've seen people, okay, I can't call them men. Hata niseme boys. Unajua you're not interested with somebody, but mbona unaambia mtu you're interested na unajua tu you're not?
Wow. But the bigger question inakujanga how ladies act. Dem anaweza kumark akuja kwambia yo gama mimi nakudai ni nini si zetu zetu.
Eh.
Mbona ikiwa kwa dem, dem akikam hivi, mi nafaa kuaccept?
But boy.
But boy, mi nikikuja nikwambie, "Yo Vivi, si zetu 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 zetu," mbona unakataa? Si ukinikujia mi nafaa kukubali, mi nikikukujia unakataa, mbona? Why is it the opposite?
Because vile umesema, madem ndo ana get attached, not the boys.
Yeah, even though dem akijileta, si anajua atakuwa attached end of the day, but that's what she wanted.
Yeah, at that moment.
At that moment, but ikiendelea, feelings grow.
Yeah, see, also, okay, yeah.
Yeah, mbona isikuwe opposite? Mi nikukujie tu leo nikwambie, "Yo, mi bana jo nateseka manze, nasumbuka jo, si unikamu kamu."
Kamu, okay.
Pia mi nikamue tu nikwambia, "Ah, we ni sawa, si wagwan."
Okay, kukamuliwa.
Si mbona isikuwe hivyo, like same energy?
But iko wendo, sijui unapatana na akina nani, but it happens.
Anyways, wagwan wadau, catch us up on the next episode.